Na kila inapofika tarehe 1 ya mwezi wa 5 tukiwa tunasherehekea sikukuu ya wafanyakazi ulimwenguni kote, lakini bado tutakuwa tunasherehekea na kukumbuka siku ambayo aliweza kuliona jua mmoja kati ya legend katika industry. Lakini pia tunakuwa tunamzungumzia Ruge Mutahaba, alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Tanzania. Rest in peace Ruge, kwa sababu hatuko naye tena. Sasa kila tarehe 1 mwezi wa 5 basi ndugu zake wale wa karibu huwa wanasherehekea na kufurahia kwa kuweza kumpata legend ambaye angekuwepo kwa siku hii ya leo angekuwa anatimiza miaka 51 kuwa na kuona jua, lakini pia kuendelea kusherehekea na walimwengu kwa kufurahia kuwepo kwake na mengi ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha uhai wake. Sasa Ruge leo ni siku yake special kabisa ya kumbukizi alivyoweza kuletwa duniani pamoja na babake pamoja na mamake. Hapa nitakuwa nawazungumzia Profesa Gelase Mutahaba na Christina Mutahaba. E bana, kiukweli ni kwamba B Dozen naye pia ameweza kuandika jambo kwa kumbukumbu ama kumbukizi ya siku hii ya mfanano wa hayati Ruge Mutahaba. Na kiukweli pia ni kwamba tarehe 26 Februari 2019 tulimpoteza Ruge Mutahaba. Hivyo tena inapofika kila tarehe 26 mwezi wa pili huwa tunakumbuka tena kwa kuweza kumpoteza mtu mkubwa kabisa, director, lakini pia moja kati ya mtu ambaye alikuwa anaipambania Tanzania kwenye sanaa ya burudani, lakini pia sanaa kiujumla. Sasa alichoweza kukiandika B Dozen katika hii siku ya muhimu, huku akiambatanisha na picha mbalimbali zikionyesha sehemu ambako Ruge ameweza kupumzika akiwa amepeleka maua, lakini akiwa amekaa na tafakari mengi, lakini pia akaweza pia kuposti picha akiwa na Ruge Mutahaba. Sasa kiukweli ni kwamba ameweza kuandika haya pana, anaweza kudondoshea huku akiambatanishiwa na komenti za masana watu maarufu. B Dozen ameweza kuandika, "It has never been the same since you have gone, brother. Sending my warm wishes to you and you on your birthday. May the angels and birds sing your happy birthday song on your birthday in heaven." Yani akasema kabisa kwamba haijawahi kuwa sawa na haiwezi kuwa sawa kuanzia aondoke yeye hapo kaka yake. Akasema lakini anamtumia kila salamu nzuri, warm wishes, tunasema kabisa kwamba zile heri na hongera na pongezi kwake katika hii siku yake ya kipekee ya kuzaliwa, makumbukizi ya kuzaliwa. Akamwambia lakini cha muhimu anachohitaji ni kwamba tu malaika pamoja na ndege waweze kumwimbia ule wimbo wa happy birthday katika hii siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa huko peponi. Lakini Mwana FA akumwacha B Dozen peke yake, naye pia akaambatanisha posti ama caption kwa kusema happy birthday Scofield Ruge, uendelee kupumzika kwa amani my brother. Naye Seven Mosha hakuweza kupita hivi hivi, akadondosha jambo kwa kusema happy birthday mentor and friend, fondly remembered. Afu akaweka kimoji cha njiwa akiwa anapeleka salamu. Mimi nimekusogezea hizo story, ni kweli rest in peace Ruge, lakini pia happy birthday huko in heaven. Na pia kiukweli nikukumbushe tu, nimesema kwamba angekuwa yu hai siku hii ya leo Ruge angekuwa anatimiza miaka 51 akiendelea kuipigania industry na sanaa ya muziki kiujumla kwa hapa Tanzania. Mimi ni entertainer wako Ania, na hakikisha una subscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.